Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana mkubwa Diamond Platnumz amjibu Zuchu kwa yale ambayo aliyokuwa akiongea. Kiukweli kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kukasirika sana kwa mambo mengi ambayo amekuwa akiongea bibie Zuhura na kupelekea watu wengi kumuona bwana mkubwa Diamond Platnumz hayuko sawa kiakili, kwa sababu amekuwa mtu ambaye mara zote anamwataka bibie Zuhura katika kila hatua ya maisha ambayo anayoyapiga. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinavyoendelea kwa sasa na wengi wao waliweza kufunguka vitu vingi na wakasema kwamba Diamond Platnumz huenda akawa hayuko sawa kwa yale ambayo anayomtendea. Sasa kuna vitu gani ambavyo vinavyoendelea, mimi na wewe hatujui, lakini endelea kustay tuned katika channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media. Utapata kila update ya video yote ambayo tunazoziweka katika channel yetu pendwa hii hapa ya Kileo Media. Sasa kuna mambo mengi bwana mkubwa Diamond Platnumz ameweza kuyafanya na kumwambia bibi Zuhura anatakiwa kuweza kukaa mbali na familia yake. Unajua ni kwa nini amemwambia hivyo? Na hii ni baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz tayari ameshaweza kurudiana na dada yetu Tanasha na penzi liko shata shata. Hili jambo limeweza kumuumiza sana bibi ya Zuhura na ameweza kufunguka vitu vingi kuhusiana na hivi ambavyo vinavyoendelea, na kisha akasema kwamba kiukweli nashindwa kuelewa ni namna gani ambavyo mambo yanavyokwenda, ila natamani kuendelea kuelewa zaidi kuhusiana na haya ambayo yanayoendelea, ila nashindwa kuelewa ni kwa nini nimekuwa mimi katika maisha yangu yote, ila Mungu ndiye pekee ambaye atakayeweza kunilipia katika hili, kwa sababu mimi ni moja kati ya mtu ambaye niko pisi sana na anatamani kuweza kuona watu wengine wakiendelea katika maisha, lakini naona kuna mambo nimekuwa nikifanyiwa katika mahusiano yangu pamoja na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kiukweli nashindwa kabisa kuweza kuelewa, ila ninaamini katika haya yote Mungu atasimama nami na atanionyesha mwangaza ulio bora katika maisha, kwa sababu ninaamini kwenye Mungu na Mungu ndio kila kitu katika ulimwengu huu, na ninaamini Mungu atasimama nami katika kila hatua au katika kila changamoto ambazo ninazozipitia, kwani watu wengi wamekuwa wakinipa ushauri mwingi sana kuhusiana na ndoa yangu na nimekuwa nikiupuuza, na hii ni kutengeneza heshima yangu mimi kama mimi pasipo kuonekana mnyonge. Kiukweli kwa haya yanayoendelea kwa sasa naumia sana, ila ninaamini Mungu atasimama nami kuweza kunipambania na kunifanya niwe bora zaidi ya vile nilivyokuwa mwanzo. Kiukweli natamani kuweza kuongea mengi, lakini ipo siku nitakuja kusema mengi zaidi ambayo yanayonisibu, ila kwa leo wacha niishie hapa. Ila kiukweli kwa upande wangu naumizwa kwa yale yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, na natamani kuweza kuona watu wengine wakijifunza zaidi kwenye makosa ambayo niliyoweza kuyafanya mimi ambaye ni bibie Zuhura. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata. Mimi acha nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.